Maridadi zaidi manze, tunakuja kulianza picha letu sasa bila kupoteza wakati. Ni ambapo ikuwa hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo sinema ni part tunakuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa fulani ambaye anahepa, amehepa, ameamua hapa hata kaa tena. Ni jamaa ambaye basi amekasirika na akaamua hapa hata ikaa tena. Hakika ameamua onogoro niki guku ndingĩikara. Hakika ameamua. Kwa nini? Wololo yaye wa muthe ameamua hivyo. Mnasemaga ati onogoro niki, ati wenda basi ni thina wa Korogocho. Hakika hebu tuone huyu basi ni shida gani yako nayo. Wololo yaye washalala onogoro niki guku ndingĩikara. Amekasirika maskini wa Mungu, anahepa. Unaona? Lakini alifika pahali na ambapo hapa basi alishindwa namna ya kuendelea. Cheki, akavunja milango. Cheki, ameamua kuhepa hata kama ni nini manze, hapa hata kaa tena. Ameamua na amedekrea manze, cheki maneno. Ameamua na amedekrea hapa manze, hata kaa tena. Cheki maneno. Kuja kufu kwanza, akafunga mlango. Cheki, alifunga mlango stara kama hiyo, lakini kufungua dirisha achomoke, akapata dirisha imegeuka ikawa ukuta. There is no way you can umchilalu. Kisha makabati zake zikaanza kujifungua, ma wardrobe shasha zilianza kujifungua stara kama hiyo, manze zilianza kujifungua stara kama hiyo, na kila wardrobe ina kioo. Wa wa aish, makosa na utakubaliana basi nami ndugu brother mpenzi mtazamaji, ina maana basi amini usiamini, alikuwa anahepea vioo, alikuwa anahepea vioo. Uniambie mtazamaji, kioo utakiepea namna gani? And kioo it's not a living dead.
To escape.
I was not trying to escape. Kioo kikaanza kujivunja. Oye tafadhali wacha kujivunja. Oye tafadhali, tafadhali ndago saize ndago tandukira kamulira. Oye wacha kujivunja. Kikavunjika. Oye please please please. Please wacha kuvunjika. Sasa unavunjika kwa nini oye kioo? Oye wacha nikupanguse. Wacha nikubembeleze. Ha ha. Oye wacha akavunja. Sasa hebu tazama venye kioo kiligeuka. Anajiangalia na kioo, yeye kuinama, image yake ambayo iko kwa kioo ikawachwa imesimama. Cheki. Ikawachwa imesimama. Ndiye huyu, lakini akijitazama kwa kioo amesimama. Mkaye. Hoi, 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 hoi. Hoi, cheki venye anakaa. Akaanza kujikata. Cheki. Akaanza kujikata. Kwa kioo anajikata, lakini kwa maisha yake ya kawaida anakatika. Unaona? Kwa kioo anajikata, lakini kwa maisha yake anakatika style kama hiyo. Cheki maneno. Wa! Lazima kwa kioo kuna maneno. Introduction. Oh, mwanzo mwanzo wa sinema. Ishi ni kwenye ruti za introduction. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, tushaona maajabu Alexander ya Aja Filma, lakini leo hii maajabu basi ni ingine. Kefa Sundran. Kefa Sundran utampata basi kwenye horror cinema, picha ikiwa ni Mirrors. Kefa Sundran ndio kwa jina basi la Dana kwenye horror cinema. Ruti basi ni za mwanzo mwanzo, ama kipindi mishini kwenye ruti za introduction. Ala, ni ambapo hapa basi tukuja kuona penye mambo iliporea mwanzo. Dogo brother mpenzi mtazamaji, ukitazama vizuri zaidi utakuja kuona hapa basi ni upande wa New York. Hapa ni upande wa New York, mambo basi iko chonjo, mambo iko sawa kabisa. Kila mtu basi ameshachukua position na kuelekea sehemu zake basi ambako anataka kuelekea. Ala, cheki maneno na ikawa basi ni hivyo hivyo. Hakika hakika hakika, hebu tazama uone basi ni asubuhi na mapema, kila mtu basi bila shaka pale ameenda anashika shughuli zake, basi anaenda kwenye ambako anataka kwenda na kadhalika. Mji wa New York uko design kama hiyo, lakini ajabu ni kuwa hapo pande wa New York kioo kimeua mtu. Hiyo ndiyo ajabu. Kioo is not a keng'ang'i. Ina maana kioo sio mamba. Kioo is not a warohiti. Ina maana kioo sio fisi. Kioo is not a jagadhi. Ina maana kioo sio sagadhi. Kioo sio ugonjwa. Ina maana hapa basi kioo is not a morimu. Lakini kioo kimeua mtu.
Mwendo ni wa saa 2 basi asubuhi na mapema, ambapo tunakuja kumpata jamaa restani kwenye sinema kwa jina la Dana. Ni jamaa na ambaye hapa basi wakati wa zamani alikuwa anafanya kazi na wana NYPD, wana New York Police Department. Lakini hapa basi bila shaka pale akafanya mauaji bila kutaka. Baada ya kufanya mauaji hapa basi bila shaka pale yeye akafutwa kazi. Unaona? Walikuwa kwenye operation na mwanapolisi mwenzake, akapiga risasi ikapata mwenzake kimakosa, na basi akafutwa job. Baada ya kufutwa job, sasa ndio huyu sasa ukifutwa job, yani wakati alifutwa job alipatwa na stress na akakunywa sana. Sasa baada ya miaka kadha wa kadha, sasa anajaribu kuacha kukunywa pombe, na kwa hivyo anakunywa dawa kama hizi za kumaliza kiu ya pombe. Mwanzo wakati alifutwa kazi alikunywa pombe muda wa miaka mingi zaidi. Sasa anakunywa hizo dawa kuzuia hapa basi kiu ya pombe. Na utaona basi kabisa wanakaga hapa basi na sister kwa jina la Angela.
Hey, sis.
Hi sis.
Time is it?
Just after 8.
Yeah, hapa basi ni saa 2. Nataka kwenda kuuliza job.
You sure there's nothing I can do?
Angie, everything's gonna be
Hutaki hata hapa basi nikutengenezee hata kama ni kachai? Akamwambia hapana. Wacha nikatafute job. Mwanzo amekaa miaka mingi anatumia tu kale ka pension, yani tu pesa tudogo mtu anapeagwa basi baada ya kufutwa kazi, na hizo zimemchokesha. Kwa hivyo alimwacha sister yake hapa basi bila shaka pale kwa jina la Angela, na akaamua kwenda kutafuta kazi. Mwanzo yeye ako na haja sana basi bila shaka pale na job, ako na haja sana na job, unaona, ako na haja sana na kazi mbele hata bibie alimfukuza juu hana job. Wanawake ni wale wale tu, wanawake ni wale wale tu manze. Ukifutwa job anakufukuza, kama venye tu nani alinifanyia huyu Shakira. Shakira alinifanyia hivyo hivyo wakati nilifutwa kazi kule Inooro FM. Shakira alinifuta akanifukuza. Sasa jamaa amekuja kutafuta kazi ya kuweka ulinzi kwa hii building. Oh yeah. Taabu kubwa ni juu bibi yake alimfukuza, bibie alimfukuza. Sasa yeye anatafuta kazi. Sasa alikuja basi bila shaka pale kwa hii kampani inajulikana kama vile Mayflower. Mayflower. Ala, mtazamaji, ukitazama utaona kabisa hapa basi hii building linakaa kuchomeka chomeka. Wakati wa zamani hii building ambayo inajulikana kama vile Mayflower lilikuwaga hospitali. Lile hospitali manzeri kachomeka. Wakati lile hospitali lilichomeka, lilikuwa inajulikana kama vile St Matthews, ikachomeka. Wakati ilichomeka ikanunuliwa hapa basi na masonko fulani ambao wanajiita Mayflower. Sasa Mayflower bado hawajapata pesa za kuinvest za kujenga hili kampani. Kwa hivyo wanaandika basi mtu, wameandika watu, wamekuwa wakiandika watu siku baada ya siku, wanaandika watu wa kuchunga hili building. Sikiza, hili building lilikuwaga hospitali, lile hospitali likachomeka. Baada ya lile hospitali kuchomeka, hiki kibuilding na ardhi ikanunuliwa na watu wanajulikana kama vile Mayflower. Sasa Mayflower juu hawajapata pesa za kujenga, wanahitaji watchmen. Kwa hivyo sasa jamaa wetu Dan amekuja kuandikwa kazi hapa akiwa kama watchman. Kisa na maana anahitaji hii job mbele kwa wanapolisi alifutwa kazi na bibi yake na watoto wake wanahitaji chapaa, na huku wamemfukuza nyumbani juu tu hayuko job. Ni kawaida wanawake, ukikosa job mwanzo unafukuzwa. DJ Afro alikuwa kazi kule Inooro FM akafutwa kazi. Wakati alifutwa kazi, Shakira akamfukuza. Hii ndio wanawake wanafanya siku hizi. Wololo yaye, hivi ndivyo wanawake wanafanya siku hizi. Wakipata maisha mazuri wanakusahau. Naona?
Here. I know it's none of my business, but why did you resign from the force?
So Ferrelli, huyu jamaa basi jina lake ni Ferrelli, ndiye basi anatafuta watchman. Alikuja kumuuliza kwa nini ulitoka kwa wana NYPD? Jamaa akamwambia ni hadithi mrefu. Haya, Haisuru alipata job. Jamaa wetu basi aliweza kupata job ara zenye hizi, na kwa basi bila shaka para kuja kuonyeshwa pale atakuwa akipolea. Naelewa kazi yake, job yani janta lake ni kuchunga wezi wasikuje kuiba milango, mabati na mabaki Ya lile St. Matthews. Lakini ile wakati ilikuwa hospitali ilikuwa inajulikana kama vile St. Matthews Hospital, lakini kwa sasa inajulikana kama vile Mayflower Limited. Mwanzo wana Mayflower waliweza kununua hapa basi lile building. Kwa hivyo yeye sasa ameandikwa na wana Mayflower. Jamaa wetu Dan ameandikwa na wana Mayflower na kazi yake ni kuchunga ile building. Na unaona kioo, kuna kioo umeona kimeanza kuchangamka. Haya, haisoro. Sasa wakati alifukuzwa na bibie, alipewa, walisikizana basi mahakamani, atakuwa anakuja kutembelea watoto wake. Kwa hivyo yeye alikuja kutembelea watoto wake, alikuja kutembelea watoto wake. Sasa wacha bibie akuingilie. Bibie anajulikana kama vile Ami. Wacha Ami akuingilie, ampate ako huku.
Thanks.
Wako na watoto wawili, moja kwa jina la Michael na manzi kwa jina la Daisy. We Dana ako huku wapi? Kwao.
Everybody at my school thinks this boy named Delon, which is like
Sasa amekuja kutembelea watoto wake. Dadi, watu shule wanasemaka ati sina dadi, lakini naambiaga dadi yangu kwanza ni polisi, ni Mogu. Naambia baba yangu ni Mogu.
You want me to?
Sasa kidogo hivi Amy alikuingilia.
For Halloween.
Yeye ana enjoy kukaa na watoto wake. Punde si punde, hae. Kwa nini hukunipigia simu niambie unakuja huku?
That's right.
Lakini alimwambia, kwa nini wewe hukuchukua simu wakati nilikupigia?
Ben, can I talk to you?
Yeah.
Kuja tuongee.
You need to finish your homework. You need to get ready for your bath. Come on, no fooling around. Let's go.
Alright, aliitwa. Bibi yake just imagine bibi yake amekasirika hivi vyote juu jamaa alikuja hapa bila kumpigia simu. Oi. Dan Benson Gaspar, jina lake la sinema. Hakuja kipande hii. Dan Ben, kwa nini ulikuja hapa bila kunipigia simu? Lakini sikiza akimwambia wewe hukuchukua simu, hukushika simu.
What is this?
What?
I've asked you not to drop by without calling.
You won't answer my call.
You won't answer my call.
Not gonna answer my calls. What?
Kama haushiki simu yangu, nitakupigia simu na nini nikwambia ati ninakuja? Ha?
You
Otherwise nilikuwa nimemisi watoto wangu. Na nimekuja kuambia nimepata job ya watchman. Hata watchman. Sasa unadhani kazi ya watchman itaweza kutulisha sisi? Eh? Akamwambia ndio, ni ile kazi inapatikana. Janta imekosekana sana.
Yeah.
Eh? Na tena nilikuwa na miss kuona watoto wangu. Kumbuka jaji alisema naweza waona. Mama akamwambia jaji alisema unipigiage simu. Mwambia ndio, lakini nilikuwa nimemiss watoto wangu. Tafadhali.
Talk.
Kagwera my dear. Hii mambo ya kukuja kwangu, umekuja na nini? Hatiri ni murugite. Tunapika tupike nini? No, uguo uraogehe jirani.
Yeah.
Jirani wa nini? Okay, basi usinikuje. Nilikwambia hapo usiwahi kuja tena. Hii nyumba nalipaga. Eh? Hii nyumba nalipaga. Unajua nakulaga nini? Unajua watoto wanakulaga nini? Eh? Na unakuja hapa unasema unataka kukula. Unakula kula nini? Eh? Mimi nilikwambia futwa kazi. Eh? Mwanaume mkubwa na uwezi hata afford kulipa nyumba. Eh? My dear, please. Watchman kana mgoja kifo. Nilipata kazi ya mgoja kifo na unyamaze. Ah. Nakwambia nilikuwa nataka kuona watoto wangu na wewe unakuja unajira ki. Nilikuwa nimemiss kuona watoto wangu. Ah, okay. Kwa nini unasumbua nyumba yangu? Unagodhoka. Kwa nini unapigia nyumba yangu makelele?
Mom.
Tafadhali toka uende. Unapigia nyumba yangu makelele na umegonga ukuta wangu. Lakini alimwambia tafadhali, nimekumiss.
I'm scared that I am losing you.
My dear, ninakupenda sana. Hata pesa ikikosekana mi bado nakupenda. Na ninyotete fiu. Nimekaa bila demu kwa siku mingi. Tafadhali nakuomba, nionjeshe. Mimi ni bwana yako na kazi ya watchman nimepata. Sasa sasa hii mimi ni mgoja kifo. Tafadhali my dear, nipe hata kama ni kidogo tu. Nataka ni kunionjesha oye. Sweetie, unakumbuka venye zamani ulikuwa unanipe mpaka kakumia diti. Sweetie oye. Nipe tu oye, lakini nimekumiss. Oi, hebu guza hapo chini usikie ni kama tochi ya maya nane. Kuja tu, kuja tu my dear. Kuja tu. Ay, hapana. Utalipa nyumba mwezi hii. Please, unless ulipa nyumba mwezi hii. Goi. Mutumia wakwa agũrĩte na ng'ondu. Aligatherwo. Tafadhali my dear, lipa nyumba mwezi hii. Oi. Akanyumwa, nani bibi yake? Bibi yake. Alinyimwa, atafanya nini isipokuwa kuja kazini? Manze, wanaume tuna shida. Ndugu brother, wapenzi wanaume nawaambia tuna shida. Na nawaambia shida kama hizi hizi ndizo ambazo nilifanyiwa na Shakira. Shakira.
Hata mkiona akisema ati my hips don't lie, my hips lied to her, alinifanyia mambo kama hiyo hiyo tu. Shakira, Shakira huyu mmoja mnaonaga. Sasa jamaa kabisa amewachana na pombe. Jamaa wetu amewachana na pombe kabisa. Mwanzo lazima atafute chapaa. Oh yeah. Just imagine bibi yake ako job mzuri mwanzo, bibi yake anafanya kazi basi ni daktari, lakini juu ya Tiana do jamaa wetu amefukuzwa. Life life. Haya, afanye nini isipokuwa afanya kazi ya mgoja kifo? Yeye ni watchman. Anaitwa watchman kwa jina lingine anaitagwa mgoja kifo. Juu anakaaga hapo nje akigojea kifo anytime he or she can kukua. Haya, Isuru basi aliweza kuchukua Botorite design kama hiyo basi, na akaamua kuchomoka basi kucheki cheki. Mwanzo yeye ni watchman, kwa hivyo lazima aman watch. Yeye ni watchman, kwa hivyo lazima aman watch. Yani ina maana basi lazima atazama tazame, aone venye kuna kaa. Na lile building ni kubwa, mwanzo wasikia lilikuwaga hospitali. Lile building ni kubwa, mwanzo wasikia lilikuwaga hospitali. Oh, ye mwanaume yenyewe hakika tabu wanaume wanaonaga. Wanaume wanaonaga taabu. Na hakika taabu ya mwanaume ni mwanamke. Taabu ya mwanaume, amini usiamini, ni mwanamke. Shida za mwanaume ni mwanamke, amini usiamini. Sasa alitambaa tambaa, kuna michongo, kuna kadhalika. Na mtazamaji, nimekuambia hii building wakati wa zamani lilikuwaga hospitali, likateketea, ina maana likachomeka. Ndani vitu mingi sana manze ziliweza kuchomeka, vitu mingi sana ziliweza kuchomeka. Sasa jamaa wetu basi ndio huyu basi anatambaa tambaa, chapa raundi, akachungulia chungulia. Hapa basi kuna vioo mingi zaidi kwa upande wa ndani manze, kuna vioo nyingi zaidi. Washalala walolo yaye aliendelea hapa basi kutambaa tambaa, chapa maraundi, basi kuna michongo na vitu aina mbalimbali mbali. Na nyakati ni za usiku usiku. Haya basi, ataendelea kuchapa raundi, aliendelea kucheki cheki, basi kuna vioo, lakini hapa basi alikuja akatazama kioo kama hiki kwanza, akajicheki wiwi, ana vumbi, lakini kutazama wewe, ha, kaona ni ndege, akachungulia kwa kioo. Hebu tazama, ai, kioo kilikuwa kisafi, tena kimekuwa kichafu tena mara moja kwa kuja mkono, ni kama kuna mtu anamwambia we, ai, jaribu kupanguza, leo ni kioo. Akijaribu kupanguza ule uchafu hautoki, na ni uchafu basi ni kama wa mtu ambaye ameweka mkono. Akajaribu kusema ha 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 na kupanguza, wapi? Ai, shindo, kwani basi ni kioo cha aina gani hichi? Na kuna alama nyingi za ule mkono, cheki, alama nyingi zaidi na ambazo zikipanguzwa hazipanguziki. Wala yaye ashalala. Aish, akatazama, akitazama mlango kwa kioo umefunguka, akitazama life umefungwa. Haya, life umefungwa. Sasa alishindwa, kwani mlango iko namna gani? Cheki. Rrrr, akafungua, akifungua, akitazama, cheki kwa kioo, okay, imefungwa. Akifungua ikafunguka, akafunga, woyo woyoyo, menyo menyonyo. Ai, na alikuwa ametazama kwa kioo akaona imefunguka, akitazama live imefungwa. Kaanza kushindwa, kwani huku kuna kanya muna gani? Washalala basi, aliendelea kutambaa tambaa, cheki maneno, huku botorite mkononi design kama hiyo, botorite mkononi design kama hiyo. Basi akaamua kurudi, lakini yeye ako job manzi. Huh? Nosu nasikia masauti yasiyo ya kawaida, lakini manzi, job ni job. Wanaume lazima tufanye job. Mwanzo usipojitafutia kuna mtoto akutafutia. Kidogo hivi botorite ikaharibika, tochi kaanza kuleta shida kule ndani. Kuna mpaka pahali ambapo basi kuna vunja maji, kuta zinavunja maji kwa lile building, kuta zinavunja maji. Haya, Korogocho Jaribu kuwasha basi mataa. Asante sana, kuna bado kuna umeme. Walala. Washalala. Chungulia chungulia, elewa yeye ni mgeni sana basi rashaka kwa lile building. Ala, ashalala. Tazama tazama, kule kuna maji. Wow. Ala, lakini kuna bidhaa ilikuja ikafunga mlango. Cheki. Rrr. Tangu lini mlango ukajifunga ukuwa peke yake? Kunazo dawa ambazo anatumiaga. Hizi dawa ni za kupunguza basi nini? Ulevi. Lakini hapa basi sistake alichomoka. Angela. Naye sistake anafanya kazi kwa pub. Akamuuliza, ni kwa nini uko na stress? Akamwambia ni ile job. Si wachane nayo utafute kibarua cha kila siku.
Are you sure you're all right?
Why don't you look for a regular job?
Yeah, I'm just saying, you can talk to me if you want. I'm your little sister.
Job inakupea stress.
Yeah, well, I need that.
Ndio, kuna stress.
I can't take care of Amy and the kids and myself on my pension. I'm not going to sleep on your couch for the rest of my life.
Okay, well, maybe you get a daytime job, a regular job.
It's not that simple.
Pata job ya kawaida. Alikata. Lakini kujicheki kwa kioo, hebu cheki venye alijiona, aliona akikaa kama menyonyo. Hebu cheki. Kwenda kuamka, ajicheki kwa kioo, anakaa kama menyonyo. Alitorokea. Alijitorokea, alijitorokea. Hey, ni nini? Mimi ninakuwa menyonyo. Kai, mimi ninakuwa menyonyo toka wewe, mimi ninakuwa menyonyo. Aliamua kujicheki vizuri. Ayae. Akajicheki akaona amewacha kuwa menyonyo. Avaya. Nini mbaya na mimi? Akajicheki tena kwa kioo. Na si nimeona nikiwa menyonyo saa hii. Nimekuwa menyonyo saa hii.
What is happening to you, Jen?
Alianza kushindwa. Nini kinatendeka kwa maisha yangu manzi? Nini kinatendeka? Sasa ilibidi manzi atarudi kule upande wa nani acheki vizuri. Mwanzo ameona kuna mambo yasiyo ya kawaida. Arudi kule upande wa nani basi kwa ile building. Elewa, kama sio venye kuna shida ya job na kama sio venye bibie na mtoto wake basi wanamstress, hangefanya hii job. Wakati tu aliona basi mlango inafunguka na kwa haifunguki, basi angewachana ile job. Lakini anahitaji do manzi, anahitaji pesa, yuahitaji pesa mbaya mbovu. Na hii ndio sababu basi, hii ndio sababu inafanya fanya ile job. Hebu tazama, washalala. Aliendelea hapa basi kucheki na kutazama, aliendelea kucheki na kutazama. Mwanzo hiyo ndiyo kazi yake, na job ni job. Vitu mingi zimeanguka. Leo mtazamaji, na basi nakwambia hii ilikuwa hospitali ikachomeka. Kutazama tena hapa, hai, ule mkono kwa kioo, na ukipanguza haupanguziki. Kuweka mkono akakatwa. Kuweka mkono kioo kilivunjika kikamkata makosa. Shi. Ha. Alafu punde si punde, punde si punde alianza kuona nini? Hebu tazama basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, akaanza kuona mtu ambaye anachomeka. Cheki, akitazama kwa kioo kuna mtu anachomeka. Akiangalia basi hii reflection inatoka wapi? Hakuna mtu. Ilikuwa kioo inafaa kuleta reflection. Sasa anaona kwa kioo kuna mtu anachomeka, lakini akiangalia basi ile reflection inachomoka wapi? Aoni. Moto ikamwagika. Akaanza kujiona kwa kioo akichomeka. Cheki sasa, hii ni kwa kioo, anajiona akichomeka, na akiona akichomeka kwa kioo anaanza basi kuhisi uchungu. Hapa ni kwa kioo, sasa hii ni ndani ya kioo, anajiona stara kama hiyo, anajiona stara kama hii, anachomeka kwa kioo, anajiona akichomeka kwa kioo. Lakini in the real life Yeye mwenyewe ako wapi? Mwanzo kwa kioo anachomeka. Cheki, kwa kioo anachomeka cha kabisa, lakini mwenyewe ndio huyo. Anahisi uchungu, lakini hachomeki, lakini anahisi uchungu kidogo hivi, moto ikawacha mara moja. Kai. Alishtuka she kwa kioo akarudi nomo, lakini ameungua, amehisi uchungu. Akaamua kutazama basi koti lake. Kutazama koti lake halina moshi. What? Tena punde si punde akalivalia koti lake sara kama hiyo. Oye. Nini hii? Aliona wallet. Ke, mwathani okaga ũguo. Aliona wallet. Kuona wallet imeandikwa nani? Lewis. Lewis ni ule besta tuliona basi aliweza kujiua, kujikata shingo. Alright. Aliona Lewis kwa basi bila shaka pale ni nini? Akakuja kutafuta basi pale mapo Lewis alikuwa anaweka mavazi zake. Akapata mwingine alikuwa anajulikana kama vile Gary. Unaona? Hiyo ni koti la Lewis, lakini bado kuna mwingine alikuwa anaitwa Gary. Koti lake liko pale pale. Sasa jamaa alishindwa what is going on. Akaamua kwanza kujipa huduma ya kwanza. Akawasha kidonda na pombe ambayo ilikuwa gara zenye wizi. La, ili kukausha kidonda. Alright. Asante sana. Maridadi pozi kibisha. Na kisha hatimaye basi jamaa wetu akuwa mwenyewe ndio huyu akaamua kucheki kwa wallet kuna nini. Kwa wallet akapata nini? Driving license. Kisha hatimaye ATM, Visa card. Akapata do wadhani ya kumia mwanaisha ni sija kwa asante sana, amepata chapa. Lakini hatimaye alipata karatasi kameandikwa Eseka. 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 Eseka ni nini? Eseka ni nani? Wow. Alishindwa sana, kwa hivyo akaamua kuendelea kufanya uchunguzi. Mwanzo atafanya nini? Anahitaji job. Ameona kuna mtu anaungua, akimtafuta hampati. Hey, aliamua kuchunguza zaidi. Lakini wacha nikwambie ndugu brother mpenzi mtazamaji, ingekuwa ni mimi nione taabu kama hii hapa singekaa. Hapa singekaa, nakwambia ndugu brother mpenzi, hata kama ni job wacha ikae. Ati unajiona ukiungua kwa kioo na unahisi uchungu. Just imagine. Just imagine. Hata mimi siku ingine nilikuwa nimeandikwa kazi ya kutega samaki kule Mombasa. Likoni. Nilikuwa nataka samaki hapo siku ingine. Wakati moja nikaona samaki ambayo mdomo wake ni kama injini ya lori. Nilitoka huko mbio mbio, na kutoka siku hiyo nikasema hata kama ni nini huko sitawahi kaa tena. Nikawacha hiyo kazi. Sasa kazi kama hii, hata kama ni mimi ndugu brother mpenzi mtazamaji, singesimama hapa. Kidogo akaanza kusikia mtu anapiga nduru. Wai, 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 negomea. Wai, wai, negomea. Sasa anashindwa ni nani huyo? Wai, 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 negomea.
But I need to know where you are.
Ndukemia hau ũrĩ. Mĩa tu hau ũrĩ. Wai, Ngai, wai, nĩngũmĩa. Wai, nĩngũmĩa. Wai, nĩngũmĩa. Wewe uko wapi? Wai, Ngai, wai, nĩngũmĩa. Ndũkĩmĩa ũgũtinda ũkiuga nĩ ũkũmĩa, ũraiga mbu nĩ kũmĩa, no ũtarĩ wamĩa. Wai, Ngai, wai, nitakunia. Kunia hapo tu penye uko. Anasikia mtu akipiga nduru, anasema atakunia. Sasa anamwambia baada ya kupiga nduru ati utakunia, si ukunie. Kwani kukunia ni si unakunia moto? Wai, Ngai, wai, wai. Wai, nĩngũmĩa, wai. Kufika hapa, mwenye anapiga nduru akawacha kupiga nduru.
Anybody in here?
Wewe Kemei, wewe mtu mwenye unataka kukunia, kwani unakunia moto? Soothing, soothing. Tazama, tazama, fanya usururaji. Anataka kujua huyu mtu mwenye amesema atakunia, kwa nini apige nduru? Ba kama ni kukunia, si akunie tu. There is no problem when you want to kumia, just mia.
It's not all to kumia. Haya, sorora sorola. Anashindwa huyu mtu wa kukunia kwani yako wapi? Oi, Dan Benson. Rrrr. Rrrr. Akapata hapa kuna kiti. Unaona? Kuna kiti ambacho kiko hapo pando nane. Shindo sasa huyu mtu anasema atakunia. Kidogo akaanza tena kutoa mkono. Wai, dai, wai, mimi nitakunia. Wai, nitakunia. Akicheki life hakuna. Akicheki kwa kioo anaona kuna mtu anatoa mkono. Unaona? Akitafuta hiyo reflection inatoka wapi haioni, lakini akicheki kwa kioo kuna mtu anatoa mkono akisema atakunia. Kutazama ni kioo. Kutazama life hakuna. Akicheki kwa kioo kuna mtu anasema atakunia. Sasa alichukua kile kioo. Akichukua kile kioo sasa. Mwanzo ndani ya kioo kuna mtu anasema anakunia. Sasa kaamua kuona huyu mtu kwa nini basi? Kukunia ni kitu obvious. Everybody mayas. Everybody mayas. Kwa hivyo kama anataka kukunia waache kushinda kupiga nduru akunie. Sasa alishinda huyu ako hapa ndani anapiga nduru ati atakunia kwa nini? Mea. Lakini kucheki kwa kioo akaona ni kweli kuna mtu anataka. Akicheki life hakuna. Akicheki kwa kioo, cheki, unaona akicheki life. Akicheki life hakuna mtu anataka kukunia. Hebu tazama. Cheki kwa kioo kuna mtu anataka kukunia. Akicheki life, cheki, akicheki life hakuna kitu. Lakini akicheki kwa kioo, wai, gai, wai, lakini huyu mtu anaungua. Wai, gai, wai, wai. Wai, nitakunia, wai. Wai, nitakunia, wai, na ninaungua, wai, ninakunia na ninaungua. Jamaa alitoroka. Siku hiyo alitoroka. Kumbe basi naye kule manyumbani basi naye mtoto wake alianza kupata ndoto mbaya. Anaambia mamake kwa kioo kuna mtu anataka kukunia.
Here, sweetie.
Mama akamwambia hapana, hiyo ni kuota. Kijana akamwambia kabisa kuna mtu ako kwa kioo na anataka kukunia. Lakini kijana akaambiwa hapana, mtu akitaka kukunia hakaagi kwa kioo, anaendaga kwa choo. So don't come aka. Ha, mama akaenda. Lakini wakati basi bila shaka para alizima stima, mtoto wake akamwambia hapana, kisha. Haya, mama ndiye huyo.
To go on
Ha, kavua basi mavazi zake, alifukuza bwanake ati kwa sababu bwanake hayuko job. Ui, hii ni taabu, hakika ni shida manoso manoso. Alifukuzaga bwanake ati kwa sababu bwanake hayuko job.
time.
Sasa yeye analalaga na piro badala ya kulala na bwanake.
The performance
Only because juu ati mzee hayuko job. Hii manze si poa, si poa hata kidogo.
any gorgeous.
Kidogo kijana alianza kuona, wai, gai, wai, nigomea, wai, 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 acha Mungu nitakunia. Kijana alijifunika kwa kioo manyumbani. Sasa imagine, sio eti sasa ni kule ati kwa Mayflower, manyumbani kwake jamaa wetu Dan Benson, mtoto wake ameanza kuona mashetani kwa kioo.
Wake, I...
Just imagine. Sasa alikuja kubonga na Angela sistake, akimwambia yale yote ambayo aliona, lakini Angela anamwambia wewe, ile kitu huko ni illusions, umesota mpaka unaona mashida kwa vioo.
Shooting.
Namwambia hapana, hii ni mambo ninaona. Angela anamwambia hapana, those are illusions. They are caused by stress. Stress is caused by kusota. Unaona?
Where? In the...
Naona mtu mioraya kabisa, naona anaungua kabisa, lakini kwa kioo nikiangalia life hakuna. Hiyo ni nini? Nikiangalia life hakuna mtu anaungua. Nikiangalia kwa kioo kuna mtu anaungua kabisa. Siku nyingine nilijiangalia kwa kioo hivi nikaona nimeanza kuwa kimenyonyo. Imagine.
Back at you.
Hoi, my dear brother. Hiyo ni juu ya kusota. Sasa unaona tu mashida kwa kioo.
Maybe you need to talk to someone. Professional, someone.
Mbona usiongee na daktari?
Yours are just glass and silver, Ben, that's it.
Yeah, juu kioo ni kioo, kioo ni glass. Is a fragmented, disoriented, isolated, ice cold water. Haiwezi kukufanyia chochote. My dear brother, please. Mungu atakujalia. Wacha kuwa na stress ati mpaka unaona kioo kinakuongeresha. Haya, sasa jamaa yetu alistukia kwake kuna mtu anabisha.
Coming! Hold on!
Kumbe aliagizaga anatoa faili za watu wote ambao washafanya kazi ya rais. Na kwa hivyo aliweza kuletewa.
File za wale watu wote ambao wameshafanya kazi hapa. Unaona? Kabla ya yeye kuitiwa job, kuna watu walikuwa wanafanya job ala zenyewe hizi. Sasa yeye aliagiza aletewe file za hao watu wote ambao washafanya job hapa. Mwanzo yale mambo ambayo anayaona sio ya kawaida. Unaona? Kuna jamaa hapa basi ambao washafanya kazi ya zenyewe hizi kama vile basi akina Gary, kina Royce basi na wengineo. Sasa alikuja kuletwa basi file za hawa watu wote. Watu ambao washafanya kazi mbele yake. Lakini wote wameshakufa. Deadly fire at Mayflower. Haya, sawa sawa. Venye historia yote basi iliweza kuandikwa kwa magazeti na kadhalika. Akapata basi watu kati ambao washafanya kazi hata zenyewe hizi, watu wengi zaidi. Alright. Akapata story basi za jamaa wote ambao washafanya kazi hata zenyewe hizi basi amewekwa kwa gazeti. Na story venye ambavyo basi kuliweza kuungua na kadhalika, hiyo story zote ziko hapo. Alright. Sasa aliamua kuchunguza hawa watu basi. Aliamua kuwachunguza zaidi ya hivyo. Anataka kujua mambo mengi kuhusu hawa watu. Na kwa hivyo aliamua kuja kuuliza hapa basi bila shaka pale yule Ferreri mwenye aliweza kumitia job, aliamua kumuuliza hapa basi story kuhusu jamaa wa kwanza. Lakini akaambiwa huyu jamaa alikufa.
Just had the craziest day here. Your ex-colleagues came to pay us a visit.
What are you talking about?
Well, you know Gary? Guy was working here before you?
Yeah?
Cops found him dead in a subway station in Harlem.
How did he die?
Liked him too much, but poor guy, he didn't deserve.
Alikufa namna gani? Yeye akauliza.
Did they tell you the cause of death?
What?
Did they tell you how he died?
No, they wouldn't tell me.
Hawakuniambia venye alikufa, otherwise mimi niko na shughuli mingi, wewe endelea kucheki. Kama huyu jamaa alikuwaga hapa alikufa. Alikufa namna gani? Unaona? Sasa hiyo ndio kitu ambacho nataka kujua. Mwenye alikuwa na cheki hapa mbeleni alikufa. Na mwenye alikuwa na cheki hapo mbele ya huyo pia inasemekana alikufa. Na mwenye alikuwa na cheki hapa mbele ya huyo mwingine, mbele ya huyo ambaye ako hapo mbele alikufa pia. Sasa alishindwa. Kwa hivyo kama unakuja hapa kazi unakufa, nini kinakuua? Akaamua kujua na kuuliza sababu ya mwenye, yani sababu ama nini kiliweza kumuua Gary Lewis. Alright. Sasa alikuja kufanya uchunguzi.
External examination.
Bibie anafanya kazi ya postmortem, ni mtu ako na pesa mingi zaidi. Bibie ndiye huyu. Unaona? Sasa kuna huyu mtu ambaye alikuwa amemeza grass, alienda kukunywa pombe, akasema ati yeye ni champion wa kukunywa, akameza grass ikamuua. Sasa ni unaona wanang'ang'ana kutoa grass kwa mara. Juu alimeza grass ikaenda ikakwama kwa mara, so kukawa kuna revitalization through circulation of tether. Kwa hivyo akawa equals death. Unaona? Sasa alikuja akamwambia bibi yake, tafadhali, kuna jamaa aliletwa hapa, Gary Lewis, nataka kujua nini kilimuua.
Gary Lewis.
Kwa nini? Tafadhali my dear, please, nataka kujua nini kilimuua.
Driver's license.
I found his wallet in the department store. Look, I just need to...
Na ulitoa wapi kitambulisho chake? Akamwambia driving license yake nitoa kwa wallet yake.
He died.
Akamwambia wewe sio polisi, unawezaje kuja hapa kufanya uchunguzi? Ha? Tafadhali my dear, tafadhali, kama kuna kitu unaweza nisaidia nao kwa maisha, nataka kujua nini kiliua huyu mtu, tafadhali. Juu kuna mambo ambazo naona, please unielewe, kuna mambo ambayo naona na nikijua nini kiliua huyu mtu nitafurahi sana. Tafadhali wacha tu nijue nini kiliua huyo mtu.
Warn me about something. I need to figure this out, please.
Haya, hata kama basi alimfukuza nyumbani bado ni bwanake. Kwa hivyo alikuja akamwambia fanya hivi, kama unataka kuona nini kiliua huyo mtu, kuja tukuonyeshe. Iwapo tu unataka kuona na kujua nini ambacho kiliua huyo mtu, kuja tukuonyeshe.
I think so.
Inasemekana alijikata na grass kwa shingo, alijikata akajiua,
The police probably still have the body.
What do you use to cut his throat?
alitumia kichupa, kisehemu cha kioo.
Mirror.
Sasa jamaa wetu Dan Benson wakati alienda kucheki ule jamaa, aliona jamaa akimuongelesha. Cheki, naona hawa wako hapa na waoni. Aliona jamaa akimuongelesha, we usipige makelele hapa. Hapa ni pahali kwa watu ambao wamekufa, na ukipiga makelele utawaamusha walio wafu, na ukiwaamusha walio wafu utakufa wewe mwenyewe. Kwa hivyo tafadhali usipige makelele. Kuna kitu nimeona. Ukaona nini? Kuna kitu nimeona, hujaona mtu akinyo. Nani amekuongelesha? Please usipigie wafu makelele. Usipigie watu wamekufa makelele. Okay, hii ni mambo ya bibi na bwana eh. Okay, mkimaliza nitakuja baadaye. My dear, tafadhali get out.
Kama unataka nikuitie polisi.
Now, I'm serious, Ben.
Amy, I'm sorry. I can't leave here until I see that file.
Ben, toka uende, nitakuitia polisi. Tafadhali, hata ukiita jeshi hapa sitoki mpaka nione faili ya huyu mtu. Sasa ilibidi apewe file ya zile picha zilipigwa wakati alikufa na nini kilimuua, yani stori zote kumhusu, zile picha zote ambazo alipigwa. Cheki maneno. Sasa bibi yake amejam rumaga yake na muthuri tigabaga yake aire wheelbarrow ahe wheelbarrow gwage nayo onongoro no kagoto. Mama anakasirika sana, anasema heri Mungu angempatia wheelbarrow. Sasa yeye ndio alitazama akaona kati ya zile picha ambazo zimepigwa inaonyeshana hata alijiua na kigrasi. Akaambia bibi yake, hebu angalia hichi kigrasi ambacho mnasema ndicho alitumia hiki hakina damu, lakini kwa kioo kiko na damu. Ndicho hiki kikuwa na damu kwa kioo, lakini in reality hakina damu. Unaona? Kwa hivyo huyu jamaa hakutumia kichupa kujiua.
And wait
Mama akamwambia hizo ni bangi, na mimi mtu ambaye kama wewe najua unakuwa mlevi. Akamwambia hapana, vioo zinaua watu. Ati vioo, si ndio unakufa kwa kioo? Na hapa in reality hujakufa, lakini baadaye unakufa juu kwa kioo umekufa. Bibi yake alimuuliza, ni dawa gani unatumia siku hizi kupunguza ulevi? Sikiza,
here. Don't you want to get reinstated?
what drug are you using? Unatumia dawa gani? Tafadhali my husband. Mageda kuna ici ni ciroraga andũ.
Tracy.
Manzi una wewe.
What's wrong with you?
Nini mbaya na wewe? Ici cio mange ciroraga andũ piũ magakua ku. Piũ. Yes.
Are you taking to stop drinking?
Unakunywa dawa gani? Unakunywa dawa gani? Nakunywa hizi. Hizi. Menthroacrapoticus. Menthroacrapoticus ndio natumia. Akaambiwa basi, this is a very strong drug.
That's a strong drug.
Hizi ndio zinakuharibikia.
Pills you take.
Tafadhali jaribu kutumia kakaramotokotus juu hizo zitaweza kukusaidia. Okay, ni sawa sawa, ni dawa.
Right.
Kama kabisa umeona ni dawa ni sawa, lakini nakwambia hivi my dear, kuna kitu na utakuja kujua one day one time. Huenda saa hii hautaniamini, lakini nakwambia hivi my dear, one day one time utakuja kujua chenye ambacho ninakwambia. You gonna know what I'm saying, you gonna know what I'm telling you, and you gonna know manze when it is too late. Hata hivi bishi manze alichomoka, jamaa wetu aliweza kuchomoka. Sasa naye sistake ndiye huyu Shisha. Sistake alikuja basi bila shaka pale manzi wetu Angela, hakika ni mwanamke na ambaye ni mrembo, alizaliwa akazarika, hakika kuchomolewa alichomoka. Washalala, hawa ndio watu walimalizia watu kama vile Waitherero Matirio. Ukiona Waitherero mapua ati iko karibu na makai, sio kupenda kwake, ni mtu kama huyu ndio alimalizia Waitherera Matirio. Ndio unaonaga Waitherera masaidongi yake iko hapa kwa mgongo, lakini hebu tazama, yeye aliondoka kwa kioo akawachwa akijiangalia. Hiyo ni kumaanisha she is the next. Haya we ndagatumire we. Haya haisuru basi ndiyo huyo. Hebu cheki kwa kioo, alikuwa anajengea kwa kioo, lakini amewachwa akijiangalia. Sasa cheki cheki, shetani mwenye ako kwa kioo venye alimuua, alimpanua mdomo. Haya, nikikanua. Ah, timia u. Akashindwa nini mbaya na mdomo wake? Akashindwa nini mbaya na mdomo wake? Lakini alipasuliwa mdomo life life. Cheki, alipasuliwa mdomo life life. Cheki, mdomo ukapasuliwa, akachomolewa mdomo stari kama hiyo. Life and cash. Cheki. Kuchomolewa mdomo life life. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, alipasuliwa mdomo style kama hiyo. Wadhamurwa life. Aliadhamurwa mdomo, mdomo ukatoanishwa, yani stara kama hiyo, akauawa. Sistake Ben na wanakaaga na yeye. Sasa wanapolisi walikuja kufanya uchunguzi, wanashindwa nani aliua huyu mtu. Mwanzo kulingana sasa na uchunguzi, wanaona ati lazima huyu mtu ni nini, lazima basi bila shaka pale ni mtu alimvuruta mdomo mpaka ikapanukana. Haya, daktari alikuja kufanya uchunguzi, daktari wa serikali alifungulia damu basi ichomoke, lakini yale aliyaona hakuamini. Mtu ambaye amepanuliwa mdomo stari kama hii He, hii ni madharau. Kuna mtu alimweka kitingi ya stima kwa mdomo. Naona hii. Dale kanua. Imagine sisi tulisikia tu mtu amepiga nduru, wai wai. Tunaenda kuangalia tunaona mtu amepanuka mdomo ni kama amewekwa nini kitingi ya stima. Ni nini mnafanya kwangu? Ni nini mnafanya kwangu? Na mbiuza ni nini mnafanya kwangu? Angela, hawa watu. Sasa alikuja hajui. Polisi walimhanda. What is happening? Not good. Sitakwambia.
Just tell me what's going on.
Ben, it's not good.
It's not good. Sitaki kujua, nataka kujua nini. Where is my sister? I can't tell you.
Fuck is my sister?
Where the fuck is my sister? What is it?
Ben.
Okay, wachaneni na mimi. No go. Wachani aingie. Lakini hakuamini masaibu yaliyompata dadake. Kwanza alitapika, kuona hiyo, alitapika. Manze hakuamini. Hakuamini yale aliyoweza kuyaona. Oye yae. Huyo ni dadake ndiyo, lakini manze ni kuisha maneno. Huyo ni dadake ndiyo, lakini manze ni kuisha maneno. Na style ambayo amekufa ni style ya unyama. Hana taswisi. Yeye ako na uhakika kabisa kioo ndicho kimeua dadake.
Was locked.
Hicho ni kitu ambacho basi bila shaka pale amejua, na ni kitu ambacho basi ako na uhakika kabisa kwamba na kweti kioo manze ndicho kimeua dadake.
Apartment. She
Bingo.
Sasa bibi alikuja area, bibi sasa huku wana polisi wanauliza, kwa nyumba hakukuwa na mtu mwingine, nani anaweza kuwa alimuua ama ni huyu Dan Benson? Lakini bibi aliwaambia hapana, alikuwa anapenda sister yake vizuri zaidi, kwa hivyo hangemfanyia chochote kibaya.
Around 10. The only strange thing, and this could just be coincidence, is that Ben told the daytime security guard, Lorenzo Cipelli, that he was planning on quitting the job, like he was moving away someplace. He mentioned anything like that to you?
No. Lately, communication hasn't been our strong point. What are you gonna do with him?
Figured we'll let him go. We've got no reason to keep him here.
All right.
Salala. Oi, wanapolisi basi wanafanya uchunguzi, lakini mama alimwambia manze, tulia. Naye sasa jamaa akadeclare the war against the kioo. Kioo, umeua dadangu we, utaniambia unataka nini na mimi? Nilikuwa napanga kuacha kazi, lakini sasa job sitaacha. Siwachi hiyo job mpaka uniambie ni nini unataka kutoka kwangu. Aliambia bibi manze, you can't understand. Kioo kimeua dadangu. Mama anamwambia hapana, lakini alimwambia unielewi. Come on, basi niambie nini kinaendelea. Siwezi kukuambia. Wakati nilikuwa nikwambie haukutaka kusikia, lakini kioo kitapenda. Dakwiro, sasa kioo, sikiza nikwambie,
You'll never believe me.
huwezi niamini hata nikikwambia, lakini kioo kitapenda round hii. Kioo kitapenda. Sasa mama alishindwa, kioo, kioo, kioo utakifanyia nini kioo? Kioo kitatenda nini? Kioo kitaua mtu namna gani unless kitumiwa na binadamu mwingine? Lakini yeye hapa amedeclare the war against kioo. Kwa hivyo alikuja sasa kufanya revenge kwa kioo. Shasha, cheki maneno. Utaniambia unataka nini na mimi? Unataka nini na mimi kioo? Kwa nini umeua sistangu? Aliona akisikii madondi, akaona akisikii maviti. Rrrr, gonga na mawe. Wapi? Anajaribu kugonga wapi akigongeki. Alikasirika sasa, akachukua bunduki akakipiga marasasi, alafu kinapona. Anakipiga marisasi kinapona. Ngo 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 ngo. Anapiga marisasi, venye anakipiga marisasi ndivyo ambavyo kinapona. Cheki venye ambavyo anakipiga marisasi ndivyo kinapona. Amekipiga na mawe, amekipiga na chuma, kila kitu anakivunja, kinavunjuka. Sasa alikuja kulia, unataka nini na mimi sasa Gesisi oye? Unataka nini kutoka kwangu? Kwa nini umeua sistangu kioo? Unataka nini kutoka kwangu? Niambie kioo, ni nini na ambacho Unataka kutoka kwangu? Niambie tu. Niambie ni nini na ambacho manze unataka kutoka kwangu. What do you want from me? Lakini kioo kilijiandika jina Eseka. Ninataka Eseka. Eseka. Either utafute Eseka ama nikufanyie venye nilifanyia wenzako kama akina Gary Lewis.
Sierra.
Sasa yeye alianza kuchunguza basi. Mwanzo kioo kimemwambia vizuri zaidi. Imagine kioo kikikuongeresha. Tafadhali mtazamaji, kama kwako una kioo, please please please, tafadhali enda utoe uweke mawe. Juu one day kitakuitisha afro. One day. Na unajua hujuagi pale mimi nakuaga mtazamaji, utataabika sana ukitafuta afro. Sasa alianza kutafuta Eseka. Lakini kwanza akaanza kufanya uchunguzi ya hao watu ambao walikuwaga hapa, venye walikufa na kadhalika. Akapata Gary Lewis, bibi yake na watoto watatu walikufa. Akapata kuna mwingine alikuwa anajulikana kama vile Terence, bibi yake na mama yake na watoto wake wote walikufa. Kwa nini? Ndipo sasa alifanya uchunguzi akaona huenda Gary Lewis aliambiwa atafute Eseka, akajaribu kutoroka. Kwa hivyo yeye bibi yake na watoto wake wakauawa. Akaona mtu kama vile Terence aliambiwa atafute Eseka, pia akashindwa, bibi yake na watoto wake wakauawa. Unaona? Sasa hii yote basi bila shaka pale anachunguza kwa ile faili ambayo aliweza kuletewa. Sasa akaanza kupiga watu ambao wanawajua simu, akauliza wamtafutie mtu kwa jina la Eseka.
The guy murdered his whole family.
I already know that.
He's dead.
Yeah. Kuna mtu mwingine pia alikuwa anafanya kazi huko, yeye aliuawa na familia yake yote ilikufa, mamake, babake, watoto wao, familia yao yote, na iliuawa na vioo. Kwa hivyo kama jamaa wetu hatatafuta Eseka, pia na yeye bibi yake, watoto wake wote watakufa. Akaambiwa, sikiza, kuna mtu mmoja ambaye hapa basi bila shaka pale alikuja sasa kwa hospitali, akapata jamaa moja ambaye alikuja hapo hospitalini na kabla hajakufa aliwacha basi amerekodi tape. Sasa jamaa wetu anachunguza watu wote ambao washafanya kazi kwa ile Mayflower. Akaambiwa basi kuna mtu mmoja ambaye watu wao wote waliweza kuuawa, lakini aliweza kurekod statement na ikawekwa kwa library. Ile tape ilikuja kuchomorwa, ndio hiyo.
Used in Terrence's trial. You'll see they speak for themselves.
Akaambiwa hebu tazama uone, hapa kuna mtu ambaye basi aliweza kuandikisha statement.
Why did you set the department store on fire?
Yeah. Kwa nini basi unataka kuchoma hii maskani? Akadai kwa sababu kuna vitu nataka kuchoma juu zinaua watu wetu.
Destroy mirrors and
Na unaona venye ameteswa na vioo.
What made you think you absolutely had to destroy those mirrors, Terrence?
They killed my Helen.
Waliua bibi yangu hawa vioo.
My three children.
Wakaua watoto wangu watatu. Kwa nini? Juu walikuwa wananiambia nitafute Eseka.
What?
They asked me to find Esseker.
Oh my God.
We all are looking for Esseker.
Yeah, we were all looking for Eseka. Sasa jamaa wetu akajua familia yake ndio iko next. Sasa huyu jamaa alikuwa anajua, anaulizwa who is Eseka?
Who is Esseker?
I don't know who Esseker is!
Mimi sijui Eseka ni nani. Unaona venye sura yangu imeharibiwa. Bibi yangu na watoto wangu wameuawa juu ya Eseka. Eseka ambaye simjui mimi. Sasa hapo ndipo jamaa wetu alijua sasa kibarua ni kingumu. Mwanzo na kuga kila mtu akikuja kufanya kazi huko, either utafute Eseka ama familia yako uawe. Sasa jamaa wetu alikuja kwake akaamua kutoa vitu zote ambazo ziko na vioo. Na hapa anakuwaga ameonywa na bibi yake asiwahi kuja. Sasa leo hii ameharibu sana. Juu vioo zote anatoa. Sasa maid alianza kupiga simu. We, mutumia, si ukuje. Mpaka watoto walistuka. Vioo, chochote ambacho kiko na vioo anatoa. Cheki. Chochote ambacho kiko na kioo anatoa kwa nyumba. Na ni nyumba ambao yeye mwenyewe anakuaga wanted asiwahi kuja. Sasa elewa, hii ni kwa hapa basi maisha ya bibi yake na watoto wake. Hii ni kwa maisha ya bibi yake na watoto wake. Mudhe, watu washakunywa bangi. Wewe leo umekula bangi gani? Oi, watoto wanaona basi.
Baba yetu amegoroka. Lazima siku hizi anakula bangi na ugali. Siku hizi anakula bangi, alafu sasa anakulanisha na ugali. Hata sasa bangi ndio kitoweo. Alichomoa vioo zote kwa nyumba. Ha? Dadi, yani uko msoto mpaka umekuja kuchukua vioo ukauze. Sasa wao wanasikia mama yao akisema dadi anakuaga msoto, wanadhani ako msoto sasa mpaka anataka kwenda kuuza vioo. Sasa kuna ingine haiwezi toka, kwa hivyo ilibidi atoe rangi. Kayoye, dadi ako msoto. Ametafuta kitu cha kuuza akaona tu akuja kuuza vioo. Dadi oye, si ununue, si ubebe TV. TV ya nini? Si ukauza TV badala ya vioo, kioo hainaga pesa. Bibi yake naye ameshapigwa simu hapa basi bila shaka pale na mbochi. Kwa hivyo anakuingilia mbio mbio, ati bwanake anaiba vioo. Cheki maneno. Ati bwanake anaiba vioo. Eko sio. Ah, wazee siku hizi wako aje? Mtu anakuja kuiba vioo akauze. Vioo mtu anakuja kuiba. Mam, oye, dadi yako msoto mpaka amekuja kuchukua vioo akauze. Sasa alikuja mbio mbio. Nini mbaya na wewe Ben? Ndakwira, si unisaidie kupaka vioo rangi. Hizi ziliwa sistangu. Unafanya nini kwa nyumba yangu wewe? Vioo zote unatoa nje. Wacha nikwambie, hizi vioo zitaua mtu. Oi bwana yangu. Yaani hii ni bangi ulivuta hivyo? Ndakwira piu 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 piu. Ici ciroraga mundu agakua ku. Nitakuitia polisi. Nitakuitia polisi. Kwa nini sasa unasumbua maisha yangu namna hii? Kioo ambacho napanguzaga kila siku nakuja kupaka rangi. Unakuja kupaka rangi vioo zangu na zingine unachukua uende ukauze. Sasa hii ni maisha ya gani? Sasa Mungu tu alikuwa amenipatia bwana kama wewe. Kioo unapaka rangi ya nini? Oh, unaona kama nikukudanganya eh? Akamwambia bibi yake, unaona kama nikukudanganya eh? Kuja uone. Hii kioo unapiga risasi alafu kinapona. Kuja uone. Kuja uone. Kuja uone. Hizi ni kioo eh. Hebu angalia, nitakipiga risasi alafu kipone. Kuja uone. Hebu angalia, angalia. Ngoja uone. Kitapona saa. Ngoja uone kitapona saa hii. Ngoja uone. Akagojea kipone, akagojea kipone, akikupona cheki maneno. Gai. Na kweli ndi mugoroki. Hatari cheki akaona kweli mimi ni wazimu. Si nilipiga ingine ikapona. Watoto wakamwangalia. Ai. Bibi yake akamcheki. Heki gikirahonire. Kuna ingine ilipona. Ai. Ama mimi ni wazimu. Sasa alianza kujiuliza, I think I'm crazy. Sasa ninafanya nini? Oi bwanangu, please, wacha tu tukupeleke Mathare. Kubali tu tukupeleke Mathare oye. Kubali tu tukupeleke Mathare. Ni watu wengi washagoroka namna hiyo. Ona Jora birio uguo. Jora alianza hivyo. Akakunia ugali, akasema ati ni Blue Band anataka inyooke. Jora alianza hivyo tu. Please kuja tukupeleke. Kuja tu tukupeleke Mathare bwana yangu. Haya, haya, alichomoka. Yeye anajua venye anajua, lakini hapa basi ameshindwa kuprove kwa mtu yoyote. Anashindwa ama niko wazimu, lakini anaona hapana. Shit, shit. Wacha atazame kwa side mirror yake, aone sister yake akiwa basi hana mdomo. Cheki. Alafu kucheki tena hakuna mbele yake, karibu agongwe. Wololo yaye. Ile kitu iko, kitu ni moja tu, tafuta Eseka, hizi taabu zikuondokee. Tafuta Eseka, hizi taabu zikuondokee. Wa! Akavunja kila kioo na machungu na akatupa. Shit. Gari tena bila kioo? Hapana. Tafuta Eseka. Tafuta Eseka. Ukitaka kuishi, tafuta Eseka. Maskini wa Mungu. Atafanya nini maskini wa Mungu? Wala atatenda nini? Sasa ni achunguze vinye ambavyo ataweza kuvuya gafia ndiko wako kamutembei. Kanatorokea kapusi. Haya. Atamtoa wapi Eseka? Arudi kuro upande wa ndani. Amerudi sasa kuro upande wa ndani. Mwanzo anashindwa atafanya nini wala atatenda nini. Atamtoa Eseka wapi? Kama Gary Lewis, kama Terence na wengine wameishi kutafuta hapa, basi Eseka wameshindwa. Yeye ndiye atatoa Eseka wapi?
Hivyo basi ndiye anajiuliza yeye ndiye atatoa Eseka wapi? Walala yeye anashindwa sana, atamchomoa hapa basi wapi Eseka? Anashindwa sana Eseka atatoka wapi? Walala yeye. Kuna hapa basi maskani fulani ambayo yeye hajawahi ingia. Kwa hivyo this time round aliamua ataingia. Aliamua ataingia mwanzo. Kuna maskani fulani kwa lile building la Mifra, maskani na ambao hapa basi yeye mwenyewe hajawahi ingia upande wa ndani. Kwa hivyo this time round aliamua kuingia St. Matthew's Hospital. Ni wakati wa zamani basi, mtazamaji, nilikuambia hii building ilikuwa inajulikana kama vile St. Matthew's Hospital. Ndipo akaona hapa basi kumefungwa, lakini kuta zinavunja maji. Na mara basi kuna mfereji ambao umepasuka, na hapa basi imeishi basi na imeendelea kuharibu kuta, na kwa hivyo yakaamua basi kuingia mule ndani ya lile maskani. Aha. Asante sana. Akabomoa bomoa design kama hii, na hakika akakuingiria upande wa ndani. Cheki maneno. Alibomoa bomoa hapa basi na akakuingiria upande wa ndani. Tazama. Alibomoa bomoa manzi na akakuingiria upande wa ndani shisha. Cheki maneno. War. Eseka no. Eseka ni nani? Soothing soothing. We. Aliamua kutazama na kuchungulia shisha. Eseka ni nani? Akaona hapa basi kumejaa vioo na katikati kuna viti. Unaona? Kumejaa vioo na katikati kuna viti. Yaani kuna kiti na kile kiti kimezingirwa na vioo. Sasa alijaribu kutafakari haya yote. Kwa nini katikati kuwekwe kiti na kwa nini basi kuzingirwe na vioo? Na akatazama akaona kile kiti kina makamba, kuna basi kanda fulani. Na kwa hivyo hii ni kuoneshana kuna mtu fulani wakati moja kwa lile hospitali. Kuna mtu mmoja basi bila shaka pale kwa lile hospitali alikuwaga amefungwa hapo katikati. Kuna mtu alifungwa hapa katikati. Kuna mondo na ambaye alifungwa hapa katikati. Mwanzo ukitazama utaona basi mikono zake zilikuwa zimefungwa stara kama hiyo. Akaona sasa hapa kuna kitu ambacho ninafaa nijue. Mwanzo hichi kiti kwanza, nyuma yake kioo ikageuka. Kwenda kutazama kioo iliamua kumpiga marisasi cheki. Wayo. Sasa ako chonjo, mwanzo hajui nini kita happen. Soothing soothing. We. Ilikuwa round ya amekasirika. Tazama yule. Aya. Aya, bunduki, marisasi. Kai! Kioo kinataka kumpiga marisasi. I must find Eseka. Hakika lazima nitafute Eseka sasa. Ameona otherwise, hana otherwise, lazima atafute Eseka. Sasa alikuja kuchunguza story kuhusu Eseka. Aneseka. Wakati alifanya uchunguzi akapata habari kwamba na kuwa eti Anna Eseka alikuwaga mgonjwa kwa lile hospitali ambalo linajulikana kama vile St. Matthews.
I'm looking for a
Na Anna Eseka eti alikufa pamoja na wale watu wote ambao waliungua kwa lile hospitali. Mwanzo ati lile hospitali liliweza kuungua na watu wengi zaidi wakakufa. Kwa hivyo, yeye kupiga simu aliambiwa hapa basi bila shaka pale Anna Eseka alikufia kwa hospitali lile alikuwa anajulikana kama vile St. Matthews. Wakati lile St. Matthews liliweza kuteketea, wagonjwa wengi sana wakakufia huko pano nani, ikiwemo Anna Eseka.
Hey, you got it? Yeah, I think so.
Stori zote kuhusu Anna Eseka ndizo hizi.
Eseka.
Alikuwa na ugonjwa ambao haukuwa unajulikana. Wakati alipelekwa huko hospitalini akateketea pamoja basi na wauguzi wengine, ama pamoja basi na wale yani wagonjwa wengine pamoja na wauguzi. Watu wengi sana walikufa kwa ile hospitali.
Case evidence.
Why? Because of the fire?
No, it's before the fire. It's a case. Anna was a patient at St. Matthew's. She was in the psych ward run by Dr. Kane. I get this, though. She was only 12 years old when she died.
What?
When the nurses were on their rounds, first thing in the morning, October 6, 1952, they discovered that all the patients had left the rooms during the night, and they'd all gathered in the main hall. Then they were all dead, including the girl. Apparently, they killed each other. I mean, it was a slaughterhouse.
Ya, walikufa hapa basi. Wana ajabu, yani kulingana na ripoti inasemekana ati waliuana, lakini ukweli ulioko ni waliteketea kwa lile hospitali. Wagonjwa wote ambao walikuwa hapa basi kwa lile hospitali ikiwemo Ann Esseker walikufa. Sasa jamaa wetu alishindwa. Kama anaambiwa atafute Ann Esseker na kioo na Ann Esseker alikufa, atamtoa wapi? Sasa alikuja akachukua basi bila shaka pale ile file. Ninaambiwa nitafute Ann Esseker, na kama sitafuti Ann Esseker, bibi yangu, watoto wangu wote watakufa ikiwemo mimi. Sasa Ann Esseker nitamtoa wapi? Alianza kuona faili ya Ann Esseker. Zaidi akaona basi daktari fulani kwa jina la Keta. Kuna dokta kwa jina la Keta, ndiye huyo washalala huko. Basi hizi faili ni zake. Sasa Ann Esseker wakati alikuwa pale hospitalini, mwanzo ilikuwa inasemekana basi ako na ugonjwa usio wa kawaida, lakini kutazama kuna jambo lili make sense. Mwanzo kuna file ambayo imeandikwa na Dr. Kate. Unaona? Ambayo ile faili inasema Dr. Kate aliamurisha Ann Esseker atolewe tarehe 12. Dr. Kate aliamurisha, sikiza mtazamaji, kuna file ambayo inaonyesha ati Dr. Kate aliamurisha Ann Esseker achomolewe kwa ile hospitali tarehe 12 na tarehe 15 ndio hospitali liliteketea. Kwa hivyo alicheki zile tarehe. Tarehe 15 ndio hospitali liliteketea. Tarehe 12 kuna amri kutoka kwa Dr. Kate ambayo inasema hapa basi Ann Esseker atolewe na arudishwe upande wa Peninsula. No, sio. Amesikia dundum. Sasa kioo kilianza kupiga kengele. Kioo kinapiga kengele. Sasa alichukua nini? Alichukua picha. Alichukua picha ya Ann Esseker kuonyesha kioo kikavunjika. Oh, this what you want, you fucker. Si ndio unataka? Bas. Sasa jamaa wetu kuna kitu amejua. Ann Esseker hakukufa siku wale watu wengine walikufa. Kwa nini? Kwa sababu Ann Esseker daktari alikuwa ameagiza na ameamurisha Ann Esseker achomolewe kwa hospitali. Achomolewe kwa hospitali tarehe 12 na hospitali ilichomeka tarehe 15. Kwa hivyo jamaa wetu ako na uhakika Ann Esseker hakukufa pamoja na wale wengine.
I won't do that.
Sasa kijana naye alikuja kujiongelesha basi kwa kioo. Sasa huyu ni kijana wake, ni Michael. Michael ni mtoto wake jamaa wetu Benson, Dan Benson. Alright. Sasa cheki, wakati kijana aliitwa na mamake kwa kioo, kijana aliwachwa kuwa amekaa chini. Hebu tazama. Kijana akaamuka, lakini kwa kioo akawacha kuwa amekaa chini na mama akaona. Kijana ndio huyo amekuja, lakini kwa kioo bado ameketi. Oye, nimeambiwa tu. Oi, gay. Sasa mambo. Anaona kabisa huyu ni mtoto wake, lakini mtoto wake ameamuka, but kwa kioo reflection inaonyesha bado mtoto wako hapo. Aliamua kupiga bibi yake simu, bwana yake simu papo hapo. My dear, unajua mimi hakuna mtu ninapenda kama wewe. Hata venye nilikuambia uende, sio kukufukuza, nilikuwa nataka ni ile hali ya kutaka ushikwe na bidii. Bwana yangu wewe, ninakupenda sana, na ujue hata wakati ninakunyumaga, si ati nikukunyuma, ni siku zinakuwaga mbaya. Kuja nyumbani saa hii, saa hii, saa hii. Sasa alikuja nyumbani. Mwanzo bibi alijua sasa lazima amuite, maana zile story amekuwa akiambiwa, sasa ameziona yeye mwenyewe. Sasa walishirikiana vioo zote zipakwe rangi. Cheki. Mwanzo sasa aliambia bibi yake kila kitu, na akaambia bibi yake lazima atafute Ann Esseker, lazima atafute Esseker, yule Ann Esseker lazima atafutwe. Mwanzo vioo zimedekrea kama hatampata Ann Esseker zinaua familia yake yote. Sasa alikuja kupaka vioo zote basi rangi. Sasa cheki venye bibi yake sasa ana cooperate. Ati my dear, unajua wa mtu ni moja, hii ingine yote ni raia. Sasa hii ndio amekuwa wake.
Sasa ndiye amekuwa wake na alimfukuza. Ha. Haisuru. Na uliona mpaka anamnyima. Nero hakuna kitu mbaya duniani kama kunyima mtu. Mimi nakasirikaga sana. Siku ingine hapa tu huyu demu mnajuaga sana. Beyonce wakiwa na Rihanna, nilikuwa nimewaita wakaninyima. Wakati walininyima nikakasirika, nikaenda nikachukua Shakira. Mtu akinyimwa anasikiaga vibaya sana. Hata nimekumbuka venye kwanza Beyonce alininyima nikakasirika.
Cause
Haisuru. Sasa huyu jamaa wetu bibi yake alikuwa mpaka amemnyima, lakini sasa hivi anahitaji usaidizi wake, anamuita haraka haraka. Alimwambia, sikiza my dear. My dear, nakupenda sana. Ati oroa my dear, msiguze hizo vioo. Utakuja nikupe. Ndirenda thaa ici. Saa hii sitaki. Saa hii niko na kazi kwa mbele yangu. My dear, haki ya Mungu nakupromise. Hata ukitaka ka standing, hata ukitaka ka rogamings, hata ukitaka kaumia ditis, nitakupe. Saa hii ndio unasema kabisa utanipea na ulikuwa umenikazia. My dear, urudi mapema, wajua tunaona uoga. Bye, I love you, I miss you, I want you. Bye. Sasa saa amekuwa mtu wa maana. Oh, this time around amekuwa mtu wa maana, lakini haisuru basi hawa ni watu wetu. Jamaa wetu basi anaelekea ambako upande wa Penisram amekuja kutafuta Ann Oseka. Mwanzo kwa ile file alisoma eti wakati Anna Eseka alichomolewa kwa hospitali, daktari alisema arudishwe kwao, na kwao ni upande wa Penisra. Sasa alikuja na akaona kweli hapa, kulingana na directions za ile file, hapa niko basi bila shaka pale kwa kina Anna Eseka. Bash. Alright. Maridadi. Na sio juzi, ni miaka mingi ambayo basi bila shaka pale imepita. Ni miaka mingi sana ambayo imepita, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Alright. Sasa yeye basi alichunguza na akajua hapa nyumbani kwa kina Anna Eseka ni wapi, na kwa hivyo basi aliweza kukuingilia. Cheki maneno, aliweza kukuingilia. Mwanzo hii story ya Anna Eseka imesababisha vifo za watu wengi zaidi. Unapatiwa kibarua, tafuta Anna Eseka na nikio inakupea kibarua. Ukishindwa wewe na watu wenyu wote manze munafagiliwa. Sasa jamaa wetu Ben amepoteza sistake na hataki kupoteza mtu mwingine. Alikuingilia, cheki, anataka Anna Eseka. Akaingia kama ni kwao. Chunga, chunga, chunga sana. Wo, kuna motina hapa, kuna motina. Haya, alafu cheki Mutahi. Mutahi Hede ndiyo huyu, Mutahi Ihede. Mutahi Hede ndiyo huyu.
What can I do for you, sir?
Unataka nini?
I'm looking for Anna, Anna Esseker.
Natafuta Anna Eseka.
For you said Anna?
Anna Eseka?
Anna Esseker.
Anna Eseka. Cheki venye Mutahi Ihede anakaa. We, huko hakuna Anna Eseka, kwenda kabisa. Ai, hiyo sura ya Mutahi.
With Anna Esseker.
Nani huyo anaitisha Anna Eseka? Ni mimi. Wewe ndiye Anna Eseka? Hapana. Tafadhali, kama mnajua story yote kuhusu Anna Eseka, tafadhali tunamhitaji.
Go tell Grandpa's a man here.
Ambia babu yako kuna mtu anatafuta sister yake. Ati sister yake kama ni babu na ni sisi, kwa hivyo Anna Eseka ni susu. Haya.
You know.
Alright. Sasa huyu ni brother yake Anna Eseka. Alikuja kumuonesha hapa basi bila shaka pale story kuhusu Anna Eseka. Akamwambia Anna Eseka alikuwa na mashetani ndani yake na tulikuwa tumemfungia ara zenye waizi. Sasa anamuelezea venye Anna Eseka alisumbua watu wengi wakijaribu kumfungia. Alikuwa amejaribu hapa basi na waganga, akajaribu na madaktari, lakini wapi? Anna Eseka alikuwa basi amefungiwa ara zenye hizi. Hapa ndipo Anna Eseka alikuwa anakaa. Ndio jamaa yetu hataki pale anakaaga, anataka pahali alipo. Sasa lembo hapa ndipo tulikuwa tumemfungia Anna Eseka. Tulikuwa tumemfungia hapo. Alikuwa mpaka anakula kuta, alikuwa na mashetani ndani zake. Lakini wakati moja kukakuja daktari kuchomoka upande wa New York, akasema anaweza zichomoa zile mashetani zake Anna Eseka. Anna Eseka akapelekwa upande wa New York, lakini ile hospitali ikachomeka. Wakati hospitali ilichomeka, Anna Eseka akakufia huko. Alikuwaga crazy. Sasa hii anahadithiwa story kuhusu Anna Eseka.
Disorder. Mirrors could help her.
He wanted Anna under his care, St. Matthew's. My parents were very poor. He agreed to cover all the costs of the hospital.
Where'd she go after the hospital?
She died.
You know, she died there with all of Kane's other patients.
Alikufa pamoja na wale wagonjwa wengine. Alimwambia sikiza, Anna Esseker alikuwa amechomoka hospitali siku mbili na daktari alikuwa ameamurisha, na mimi ninajua alichomoka, kwa hivyo usinidanganye alikufa.
I need you to tell me where she went after St. Matthew.
Nataka kujua alienda wapi.
She came back and stayed with us for a
Okay, alikuja hapa akakaa na sisi, alafu akaenda wapi? Na tafadhali usifanye nikugonge design ambayo nitakugonga kuwa mzee urudi kijana. Tafadhali. Gukuthawe guko soke we kipi?
thing in the house.
Hebu niambie ako wapi?
With Anna.
No, no, not with Anna anymore. No, she
Okay, alimwambia basi we took her where mirrors are prohibited.
Strange things started to happen with the mirrors, didn't they?
Ndipo mzee alimwambia sikiza, wakati Anna alitoka hospitalini arudi hapa akuwa amepona. Lakini wakati basi arudishwa hapa akuwa amepona, kila wakati akiona kioo zile mashetani zinataka kurudi. Kwa hivyo tukaamua kumpeleka pale ambapo hamnaga vioo.
on the road to Reedfield.
Akaelezewa. Na ushike vizuri sana mtazamaji. Wakati Anna Esseker alipelekwa hospitalini, arudishwa hapa nyumbani akiwa hana zile mashetani. Arudishwa hapa nyumbani akiwa hana mashetani. Lakini kila wakati akiona kioo, mashetani kama zinamsumbua. Kwa hivyo brother yake akamchukua akamleta kwa kanisa, kanisa ambalo hakunaga vioo. Kwa lile kanisa hakunaga vioo. Sasa Anna Esseker ako upande wa St. Augustine, ako upande wa St. Augustine, na yeye anakuaga hapa basi nurse kwa St. Augustine. Anakaaga huko basi akuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Anakuaga kwa lile kanisa akuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Sasa jamaa wetu alikuingilia, lakini kuna jambo moja ameelewa. Anna Esseker alipelekwa hospitalini akuwa na mashetani, lakini akirudishwa nyumbani hakuwa na mashetani. Lakini kila wakati akiona vioo mashetani zinaanza kumsumbua. Ndipo basi akachomolewa hapo na akaletwa pahali ambapo badala ya vioo wanatumiaga vichungi kwa lile kanisa. Sasa jamaa wetu alikuingilia mwanzo, anamtaka Anna Esseker for whatever reasons, anamtaka Anna Esseker.
That I come from New York to speak with her. I work with Dr. Kane from St. Matthew's Hospital.
Ya ambia Anna Esseker nilikuwa nafanya kazi na Dr. Kate, na mwambie basi niko na haja na yeye. Anna Esseker aliitwa, cheki maneno.
Matthew,
Akaambiwa St. Matthews ilifungwa kitambo.
who are you?
Wewe ni nani?
My name is Benjamin Carson. I work as a night watchman on 6th Avenue in New York City, in the building that used to be St. Matthew's Hospital.
Wewe ulikuwa St. Matthews hospitali. Familia yangu iko hatarini, na kama sitakupeleka kwa hiyo upande wa Mayflower ambayo ilikuwa inaitwa St. Matthews wakati wa zamani, bibi yangu, mtoto wangu watakufa. Already sister yangu amekufa. Watu wengi sana wamekufa wakikutafuta. Kina Gary Lewis, kina Terence na wengineo wamekufa na wakapoteza wazazi wao na familia zao juu wewe unahitajika kwa ile hospitali.
It's my family.
Sit down, Mr. Carson.
Akaambiwa kaa chini nikupe story. Jikare teline kana kaa kwa kiti. Akaambiwa sikiza,
The mirrors are merely windows.
nilikuwa ndio na mashetani ndani yangu.
Mirrors
Madaktari, waganga, watu wa kila aina walijaribu kunitibu wakashindwa.
isn't.
Lakini wakati moja kulikuja daktari alikuwa anajulikana kama vile Dr. Kate.
At St.
Alikuja akanichukua, akasema anajua namna ya kutoa mashetani ndani yangu.
Reality
Basi walikuja wakanichukua stara kama hii, wakanifunga kwa kiti pale kwa ile hospitali.
days on end.
Kisha wakati walinifunga stara kama hii, wakafunga akili zangu kutumia makemikali fulani. Sasa ikawa wakati mwili wangu unakosa nguvu, mashetani zenye zilikuwa ndani yangu zikashindwa basi kukaa ndani yangu. Kwa hivyo mashetani ambazo zote zilikuwa ndani yangu, wakati nilifungwa basi pale kwa nyumba ambayo ilikuwa imezingirwa na vioo, mashetani ambazo zilikuwa ndani yangu zilikosa juu nilipewa makemiko ambazo zinafanya siwezi basi kujicontrol. Zile mashetani zilikosa pahali pa kwenda, zikaruka zikachomoka ndani yangu, zikaingia ndani ya vioo. Hizo mashetani zilikuwa hatari, na sasa zinataka kurudi ndani yangu, ndio sababu zinatuma watu wakuje wanitafute. Kwa hivyo mimi Mr. Ben siwezi nikaenda kwa hiyo hospitali, siwezi nikarudi upande wa Mayflower, kwa sababu nikirudi hizo mashetani Zitarudi ziingie ndani yangu. Na ndio sababu zinaniitisha ili ziingie ndani yangu. So siwezi enda na wewe.
God bless you.
Nitakuombea na Mungu akubariki.
Gary Lewis, Terrence,
Akamwambia watu wengi, Gary Lewis, Terence, watu wengi wamekufa akikutafuta.
and because they failed, their families died too.
Familia zao zilikufa. Tafadhali, sitaki bibi yangu akufe. Sitaki bibi yangu akufe tafadhali woye. Eseka, please. Watu wengi wamekufa juu yako. Tafadhali, hizi mashetani wewe ndio mnajuana nazo. Tafadhali twende tu zirudi zikae ndani yako.
My wife, Amy.
Hebu angalia bibi yangu. Bibi yangu Amy, mtoto wangu Michael na msichana wangu Daisy. Tafadhali waokoe tu. Wewe ni mzee na unajuana na hizo mashetani na umekaa maisha yangu vya kutosha. Mama alikataa. Sasa alimuuliza, who the hell do you think you are? Unadhani wewe ni nani manzi? Hutaki kuokoa maisha ya familia yangu.
Look at them.
I'm sorry.
Who the hell do you think you are? They're just kids!
Anamwambia ni watoto tu tuwaokoe. Lakini anaambia nani? Mama alisema yeye atakubali kukufa. Sasa loka yao iko na kioo. Shetani alipitia hapo. Check maneno. Yaani zile mapepo sasa. Hebu tizama shisha mtizamaji. Walala yeye. Ilipitia hapo. Hebu tazama. Check maneno. Alipitia hapo. Ikaamsha kijana. Sasa mama kupiga simu basi ulizwa wako namna gani? Haoni Michael. Kuna muuliza, umepata anayeseka? Michael?
Amy?
Amy hamuoni Michael. Michael. Sioni kijana wetu. What do you mean haumuoni? Sioni Michael mimi.
Amy, what's going on? Is everything all right?
Michael. Kumbe Michael amefungulia maji na ameanza kupanguza vioo. Makosha. Cheki maneno shisha.
Everywhere.
Michael amefungulia maji, ametumwa basi bila shaka pale na ile zile mashetani, ameanza kufungulia maji na akaanza kupanguza vioo. Oh yeah, Michael.
Where is Michael?
Where is Michael? Mama alistuka. Huko basi bila shaka pale kumejaa maji kila pahali. Ndio zile maji Michael ameziweka basi za kupanguza ni simu ikaanguka. Hapo sasa jamaa wetu akajua familia yake ni kuisha inaisha. Alijam, alichomoa bunduki. Ako wapi huyu? Aletwa kuegeza kana letwa atia. Ako wapi huyu? Sasa alijam. Hakutaka kujua aneseka ni kusema nini. Ndio sasa aneseka. Ha? Familia yangu haitakufa juu yako. Ndio huyo sasa anaeseka.
You were coming with me.
You are coming with me or you die. Sasa aneseka at a gunpoint, yani apende asipende lazima andamane. Mama jaribu kupima maji. Oye, mama jaribu kupima maji, lakini wapi? Mama jaribu kupima maji, lakini wapi? Michael alivurutwa sasa ndani ya maji. Ilwa maji pia ina reflection. Ilwa kioo kinatokaga kwa maji, mtazamaji. Walale yaye. Mama alianza kuvurutwa sasa. Oye. Msichana wake ndiyo huyu, yani Daisy amelala, lakini mama ameanza kuvurutwa, maskini wa Mungu. Mama ameanza kuvurutwa, oye yaye. Atafanya nini maskini wa Mungu? Wala atatenda nini? Alianza kuvurutwa chiki maneno. Alianza kuvurutwa. Mama alianza kuvurutwa. Cheki. Oye. Anajaribu kujichomoa, lakini wapi? Daisy alichomoka. Cheki.
Mom?
Mom? Mamake ndiyo huyu kwa bathtub. Oye.
Come here, sweetheart.
Akafungua mlango. Kufungua mlango aliona mamake kwa kioo. Cheki. Nilwa sasa huu sio mamake, ni mashetani ambazo ziko ndani ya kioo. Mamake naye ndio ni kunyongwa na nyongwa. Oye. Mom, what are you doing here? Akicheki life hakuna mam. Cheki kwa kioo, mamako.
What are you doing in there?
Mam, unafanya nini kwa kioo? Alichukua makasi. Oye. The real mom ndiye huyu amenyongwa. Aling'ang'ana akang'ang'ana, sasa ikabakia ni nywele kidogo. Kwa bahati ya Mungu akajichomoa, akachukua Daisy. Sasa Daisy akaanza kukata Daisy, anataka kumuua. Cheki. Oh yeah. Lakini kidogo ni right on time, mama akakuingia Asante sana. Mama alikuingilia right on time. Akamchomoa Daisy pale ambapo ameinuliwa na hewa na kumbe sio hewa ni shetani. Mom, kwa nini unanikata? Oh yes, sio mimi mtoto wangu. Siwezi nikakufanyia kitendo kama hicho mtoto wangu. Manze siwezi nikakufanyia kitendo kama hicho. Ah. Ningioraga mundu umwe. Ni shetani. Wa. Yeah. Ni shetani nani? Oh yeah. Karibu mwangamize Daisy. Manze na Daisy ni mtu innocent. Oh yeah, yeah. Sasa fasta fasta kumpatia first aid. Na ajabu ni kuwa hajui Michael ako wapi. Hajui Michael ako wapi. Tabu ni kuwa mama manzi hajui pale ambapo Michael alipo. Mama hajui pale Michael alipo. Walele yeye. Mama hajui pale ambapo basi rashaka pale Michael alipo. Aish aliambia mtoto wake Daisy, ukae hapo na usichomoke hata ukisikia nini. Usitoke hata ukisikia nani. Aya. Huku naye Michael amefungulia maji kila sehemu, kila mfereji. Kila mfereji. Manzo unamwaga maji stara kama hiyo. Hiyo ni kazi yake Michael na sio kwa kupenda. Ni kitendo ambacho basi Michael amefanya na sio kwa kupenda kwake. Mama akaanza kutambaa sasa akitafuta Michael. Mama akaanza kutambaa akitafuta Michael. Pepo zimeamua kuangamiza. Pepo zimedekrea kuwaangamiza manzi zile mashetani. Wow.
Michael?
Michael?
Where are you?
Where are you, Michael? Oye, uko wapi Michael mtoto wangu? Michael mtoto wangu, uko wapi? Nakuhitaji mtoto wangu. Oye, alipata Michael anaosha vioo. Zile mapepo zinamtumia kwanza this time round ako na daga. Ana kisu. Michael.
Michael, what are you doing?
Wacha tu tufungue kioo mam. Kuja. Mami nikewe na ulimogo. Ha? Urethau. Kuja mtoto wangu tafadhali. Kuja tu please. Weka kisu chini.
You know very well you're not allowed to play with knives. Don't you?
Tang tarareng. Anaomba wacha kucheza na visu, yeye anacheza kabisa. Sio kupenda kwake, ni yule ako ndani yake. Mam, tucheze cha dadi na mami. Akaumeria. Ati dadi na mami ni kukimbizana. Wololo yaye. Amefungulia maji mpaka moto ya kitchen. Michael, mama, zima maji. Wa! Kwa kioo basi cha chicken. Kwa kioo basi bila shaka pale, yani pale asa jikoni. Mashetani bado zipo. Michael. Kumbe sasa Michael ako chini. Mashetani zimemweka upande wa chini, cheki. Chunga mama. Mama anaona reflection. Tazama. Michael ndio huyo upande wa chini. Michael, na uchunge sana mama. Chunga sana mama. Rrrr. Kwenda kumchukua alivurutwa, cheki. Kwanza akakatwa. Mama alikatwa na Michael akachomoka. Ha! Anapita ndani ya sakafu stare kama hiyo Michael Shasha. Naye jamaa wetu ni mbio mbio basi kurudi basi bila shaka pale kwa Mayflower ili arudishe mama hapa basi pale alikuaga, ili zile mashetani ziingie ndani ya mama ziwachane na jamaa wetu na familia yake. Hivyo ndivyo ambavyo anataka. Mwanzo kuna mashetani mingi sana ziko kule kwa hospitali, ziliingiaga ndani ya kioo, ziliingiaga manzi ndani ya kioo. Washalala. Alright. Sasa jamaa wetu hapa basi naweza kuweka mama pale aliwekwa. Tazama. Akaambia mama, sikiza. Chenye tu ambacho ninataka ni hizi mashetani ambazo zilikuagiza. Ah, nioka ndizo hizo. Cheki. Mashetani kumuona mama zilianza kucelebrate. Mwanzo zinataka tu kukaa ndani yake. Just imagine. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, ati shetani zinaagiza uletwe ili zikae ndani yako. Just imagine. Utafanya nini manzia, wala utatenda nini? Lakini daktari ndiye alifanyaga makosa, badala atoe mashetani aziweke kwa nguruwe kama venye Yesu Kristo alifanya, Dokta aliziweka basi kwa kioo. Ndizo hizi zimejaa, na sio moja, mashetani nyingi zaidi zimejaa kwa vioo. Cheki. Tokumare we daimono uraigua atia? Cheki, ziko nyingi, mapepo ziko mingi mbaya mbovu, na zinataka tu kuingia ndani ya yule mama. Hiyo tu. Oh yeah. Okay, sina la kufanya juu sasa umenifada na fudoki. Zinataka kuchomoka, zimemuona mama. We, si unifunge haraka ama zikuja zingine ziingie ndani yako badala yangu. Oi, kijana wangu wenyewe mimi nimekula maisha, lakini wacha tu niokoe bibi yako na watoto wako. Wacha tu niokoe bibi yako na watoto wako juu sasa hizi mashetani ni hatari kunona. Hizi mashetani ni hatari kunona. Daisy. Daisy aliambiwa asichomoke hapa hata kama ni nini. Daisy aliambiwa asitoke hapo hata kiona nini. Oh yeah. Daisy chunga. Mama naye bado anatafuta Michael. Alikuja akapata Michael ndiye huyu. Nilikuwa hapa kuna reflection. Oh. Atamchomoa kijana wake hapa namna gani? Mama aliamua kuchukua kijana wake. Cheki Michael kuja kwenda kumchukua kijana, alivurutwa pande ya chini na hapo chini ni sakafu, alimezwa stari kama hiyo. Mama anajaribu kumchomoa, ndio huyo pamejifunga. Oye, na hakuna hata hewa, maskini hakuna hata hewa. Kijana yako kura upande wa nani? Mama hawezi pasua sakafu, na kijana amefungua upande wa chini, huku Daisy manzi akitizama brother ndio huyo amemezwa na sakafu, brother amemezwa na sakafu. Sasa ni afanye speed speed manze, jamaa wetu ni afanye speed speed, mwanzo mtoto wake akaenda kukosa hewa, manze atadedi. Oye, maskini Michael, Michael maskini wa Mungu. Sasa mama alianza kuomba, saitani ndamwira muke muingire thiini wakwa, saitani ni ndamwitia muke muingire thiini wakwa, nyinyi mapepo kujeni muingie ndani yangu, achaneni na watu wengine. Sasa cheki venye mapepo zilikuingilia, tazama shusha, cheki venye mapepo manze zilianza kuvunja vioo zikiingia ndani ya mama. Cheki zinavunja vioo, inda ndaimono ndaimono, ngoma ngoma, ndaimono ndaimono, ngoma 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 ngoma. Hizo ni mashetani zinaingia ndani ya mama sasa, mapepo zinaingia ndani ya yule mama sasa, mapepo zinaingia ndani ya mama. Kijana naye maisha yake iko hatarini. Woye yai washalala woi ndaimono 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 ngoma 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 ni wanje kirire ngoma ngoma ngoma. Sasa zikavunja vioo zote, zile mapepo zote sasa ziko ndani ya Anna Eseka. Wa mapepo zote, vioo zote zikavunjika stari kama hiyo. Hapa basi bila shaka pale mapepo zinachomoka. Wakati zilichomoka, hata hapa basi kijana akaweza kuchomoka. Wa zinavunja vioo, zinavunja vioo zote, mapepo ziko ndani sasa ya Anna Eseka. Kijana naye maisha yake iko hatarini, vioo vunjika manzi, vioo zote ambazo zilikuwa basi kwa ile Mayflower, Mayflower ambayo nakwambia wakati wa zamani ilikuwa inajulikana kama vile St. Matthews, zote zikavunjika na mashetani zikaingia ndani ya mama. Huku naye mama ni kujaribu manzi kwa maisha ya kijana wake, huku mapepo bado zinaingia ndani yake Anna Eseka, mapepo bado zinaingia ndani yake Anna Eseka, mapepo shisha ha. Oye, mtoto wangu. Wow. Mama alifurahia kuona mtoto wake manzi ako uhai. Aliponea chupuchupu ndiyo mtoto wake, lakini all in all mtoto wake yuko salama. Lakini jamaa wetu kwenda kutazama pahali mama alikuwaga, hayuko. Niliwa ndani ya mama kumeingia nini? Pepo nyingi zaidi, zote ziko ndani ya Anna Eseka. Hizo mashetani zilimuingia basi akiwa na umri wa miaka 12, zikaishi basi kung'ang'ana venye zitachomoka, kapelekwa kwa waganga zikashinda, zikatumurwa na daktari, zikawekwa kwa vioo.
Kwa muda wa miaka mingi zaidi zimeishi kwa vioo, zimesababisha vifo za watu wengi zaidi, lakini sasa zimerudi ndani ya mwili wa Anna Esseker. Licha na kuwa zimekaa muda basi wa miaka mingi zaidi, licha na kuwa zimekaa basi muda wa miaka mingi zaidi, lakini sasa zimechomoka. Cheki maneno, sasa zimechomoka. Kumbe sasa mama aligeuka akawa kinyamu. Cheki, kumbe vinyama basi ziliingia ndani ya mama. Mama aligeuka akawa kinyamu shasha. Ndio huyo mama aligeuka akawa kinyamu. Cheki, amegeuka akawa kinyamu. Chunga chunga sana jamaa wetu. Anna Esseker amegeuka akawa kinyamu. Mwanzo ndani yake kumejaa nini? Mwanzo ndani yake kumejaa basi bila shaka pale mashetani shasha. Ndani yake kumejaa mashetani. Chunga mwanzo sasa mama ameshageuka na akawa kinyamu shasha. Pata jamaa wetu. Walala yaye. Tupo mbali bomoa ukuta. Woi Benson. Maskini Dan Bena. Atafanya namna gani? Kinapita mbio ingine. Kinapita mbio ingine manze hujawaiona. Wow! Kiripita na jamaa wetu ndani ya maji. Woye, chunga, chunga sana manzi. Wewe nitakukula, wewe nitakukula. Kikamvuruta. Woi, kikamvuruta. Ayayayaya, Anna Esseker amegeuka akawa kinyamu shasha. Anna Esseker amegeuka akawa kinyamu. Tazama dogo brother mpenzi. Lakini jamaa wetu alichukua basi pipe ya gas. Alichukua pipe ya gas. Wow, akaipasua stara kama hiyo. Kucheki mama, hamuoni tena. Anapita tu piu piu. Elewa ndani yake kumejaa mapepo. Elewa ndani yake manze kumejaa mapepo. Ndio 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 ndio. Patwa dondi. Wala la la la. Aliwekelewa dondi ya daimono. Wow, maskini. Ala, kikaanza kumrambaramba. Kina mrambaramba mapua, kinakunywa kamasi. Gongeshwa juu. Maskini jamaa wetu. Oye Benson. Maskini Benson. Mpaka kinawaka moto. Lakini alikisukuma kwa nini? Kwa pipe ya biogas. Asante sana. Hata kama basi kumejaa mapepo, wewe bado ni binadamu. Oye. Cheki venye mapepo zinakaa. Mama alidungirishiwa basi kwa pipe style kama hiyo. Alidungirishiwa kwa pipe style kama hiyo. Asante sana. Kisha piga risasi, na hapa kuna biogas. Kukaripuka. Wow. Kukaripuka mbaya mbovu shasha. Mule ndani manze kukaripuka mbaya mbovu. Wa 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 wa. Fire signal ikawaka basi moto basi bila shaka pale ukapungua, lakini biogas bado inawaka. Biogas bado inawaka. Jamaa wetu sasa bila shaka pale ni achomoke na kuna boromoka. Jamaa wetu sasa ni achomoke manze na kuna boromoka. Wow, kuna boromoka. Wanenenenenene. Sasa ni achomoke. Wiwi. Wala la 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 la. Kuna boromoka, machuma, mapaipu, mamawe zinamwagika style kama hiyo shasha. Walala yaye. Lakini kidogo na kumbe mama ndio huyu sasa akuwa amewaka moto. Mama ndio akuwa amewaka moto. Aligongeshwa kioo. Akagongeshwa kioo. Kugongeshwa kioo. Cheki. Akaingia ndani ya kioo. Cheki. Akaingia ndani ya kioo. Kioo sasa basi kikaungua. Naona mama aligongwa akaingizwa ndani ya kioo. Kuingizwa ndani ya kioo, kioo kikaanza kuungua. Kisha sasa huko nako basi bila shaka pale ni kuboromoka stara kama hiyo shasha. Maridadi. Kuboromoka stara kama hiyo shasha. Wala la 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 la. Cheki maneno. Ni kubaya. Kuna boromoka na jamaa wetu basi bila shaka pale anang'ang'ana kuchomoka. Washalala. Walala yaye. Wa. Upande mwingine basi kwake nako ndiko huko. Bibi yake ako safe, watoto wake wako safe. Asingelifanya kile kitendo, asingelifanya kile kitendo, familia yake ingededi kama venye tu sister yake alikufa. Hivyo ndivyo familia yake manzi ingeweza kudedi. Kama venye tu basi bila shaka pale sister yake aliweza kudedi, hivyo ndivyo tu familia yake ingeweza kudedi. Washalala walala yaye. Lakini hakika aliweza kufanya kitendo cha maana. Alitafuta Anna Esseker akamleta, mashetani zikaingia ndani, akageuka akawa kinyamu, Akampepeta Anna Eseka, kisha hatimaye basi akamteketeza, na kisha hatimaye akamshika Anna Eseka akamrusha ndani ya kioo na akateketeza kile kioo na kukibomoa bomoa. Kumaanisha sasa basi bila shaka pale Anna Eseka hakika plus zile basi bila shaka pale mapepo zake zote ziliwezwa na moto. Mwanzo ile wadugu brother mpenzi mtazamaji, hata ukisoma Biblia inasemaga vizuri zaidi, mashetani zote ambazo zinasumbuaga binadamu, mapepo zote, one day one time malaika watatoka mbinguni, ikiwemo Mwenyezi Mungu hakika na Yesu Kristo, na kisha wataweza kuwafunga kwa moto. Hii ni kutuonesha dhahiri kabisa basi moto unaweza mapepo za kila aina. Washalala. Hii ni kutuonesha hapa basi mapepo zinawezwa na moto. Kwa hivyo hata kama we basi unajua mtu fulani ambaye ako na mashetani ndani yake, akisha moto choma kichwa chake, na kisha hakika yeye mwenyewe pepo zenye ziko ndani yake zitaungua. Mwanzo Biblia inasemaga ya kwamba na kuwa eti one day one time Mungu atatoka mbinguni na kuchoma mapepo zote. Kwa hivyo zile mapepo wakati zilichomwa zikuwa ndani ya kioo, zilichomeka na zikaungua. Mwanzo dawa ya mashetani ni moto. Sasa jamaa wetu walichomoka basi akapata kumbe tayari wana polisi walikuwa wameanza kuingia wakishindwa ni ya nini moto basi inachomoka wapi na kadhalika. Lakini kumbe sasa alipata mpaka basi yule Ferrari aliweza kumpata ara zenye hizi, ndiye anaelezea basi venye ambavyo kumekuwa kukitendeka na kadhalika. Lakini yani yule Saperi, lakini jamaa wetu alistuka mwanzo, yeye mwenyewe aligeuka akawa kioo, na sio kioo ati sasa unaweza jiangalia na yeye. Mwanzo akitazama mambo anaona venye inakuwa basi kwa kioo, cheki. Kama ni jina polisi anaona likianza chini. Elewa mtazamaji, ukiandika jina kwa kioo haiwezi someka venye ambavyo umeiweka, inasomeka basi ikianza na nyuma. Sasa hivi ndivyo alianza kuona. Akitazama kitu mpaka mkono wake wenye ulikuwa wa right sasa umekuwa wa left. Mkono wake wenye ulikuwa wa right sasa umekuwa wa left. Elewa, hivi ndivyo kioo huwaga kina reflect. Hivi ndivyo kioo huwaga kina reflect. Sasa yeye mwenyewe amekuwa kioo. Akijaribu kusoma kama ni sukuma wiki inaanza kiwiki sumu. Unaona? Kama ni wewe inasoma ewe ewe. Juu yeye mwenyewe amegeuka akawa na akili kama za kioo. Wololo yaye. Alistaajabu sana ya Musa kabla hajaona ya Firauni. Kila kitu umegeuka basi kwa maisha yake ni kioo. Baadaye angalia ona ABCD na anza naona DABC. Ikawa stara kama hiyo. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, hii ni kutuonesha kwamba na kuwa eti kuna sehemu ya pili ya picha Mila zao. Ambapo basi nami nakwambia ndugu brother mpenzi mtazamaji, usibambuke na usichomoke pahali ulipo. Mwanzo na kuandalia Mirrors Part 2 right on time. Mirrors Part 1 hapa basi dakika ni za mwisho mwisho, lakini usikose kujionea Mirrors Part 2. Mwanzo picha Mirrors Part 2 inafuata mtamboni kwa muda usio mrefu. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, usikose kujionea Mirrors Part 2. Mwanzo Mirrors Part 1 mwisho mwisho. Mirrors Part 2 inafuata mtamboni right on time. Kubeshini wako Mastudio Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos. Mirrors 1 mwisho mwisho. Mirrors 2 usikose kujionea mwanzo na kuandalia mara hiyo hiyo. Wako Mastudio Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos. Mirrors mwisho mwisho.